Angalia hivyo. Hivyo kuku, hivyo kweli kuku asife. Jamani hivyo. Kwa hana kitu. Umeona hivyo kweli? Shehe, hivyo kweli.
Kuku hafi wala hafanyi nini?
Kuku ni wa kichawi.
Miujiza tu, bado anatembea na anawika.
Ukistajabu ya Musa utaona Firauni. Ilikuwa ni majira ya asubuhi, watu wakisaka riziki ya siku, wanaopika wakiendelea na upishi, wanaofungua maduka wakifungua maduka, na wasafirishaji wakiendelea na usafirishaji, kila mmoja akiendelea na kwake. Akanunuliwa kuku kwa ajili ya chakula. Ajabu, kuku huyo kuchinjwa akashindikana kuchinjwa. Nimezungumza na mchinjaji wa kuku katika moja ya mgahawa eneo la Makaburini mjini Kasulu, Bwana Hamadi Rashidi maarufu Yahe, anaeleza ilivyokuwa wakati akimchinja kuku huyo.
Walikuwa watano. Walikuwa wa kwanza nikamchinja, akakaa pembeni. Karudia tena nikamchinja wa pili, akakaa pembeni. Watatu nikamalizia, akakaa pembeni. Wa nne, watano, nilipofika watano nikamuelekeza kibla. Ile nikamtia kisu. Nikataja jina la Mwenyezi Mungu. Nikamchinja. Ile kumchinja yule kuku niweza kusikia step ambayo kutoka juu kuanzia nilipomkanyaga kuja kifuani. Kasikia mkono unajaa ganzi. Ulipojaa ganzi, huyo mama alikuwa amemleta mwenye hoteli, nikamwambia mama, huyu sio kuku. Sababu kuku wengine nimewachinja sikuona tatizo hili. Lakini huyu nikamwambia huyo mama sio kuku. Akasema huyo mama kalazimisha ni kuku. Nikamwambia sio kuku huyu. Hamna kuku wa kuleta shoti ya mkono kujaa ganzi. Huyu sio kuku. Akasema ni kuku. Nikamwambia sawa. Nikamrudia tena kisu. Nikampitisha la kwanza hapa. La pili, la tatu nilipompitisha hapa, yule kuku nikamlaza. Nilipomlaza, lakini yule kuku aliendelea akasimama. Akasema kuku gani wa hivi? Nikamwambia mama, nilikwambia sio kuku. Yule mama tuliweka ubishi, akasema ni kuku. Nikamwambia sasa mpeleke ndani. Akampeleka ndani akawa amelala. Yule mama akachemsha maji ya moto. Alipochemsha maji akamdumbukiza kwenye sufuria. Yule kuku kama desturi yake nilivyomwambia sio kuku, aliweza kutoka kwenye sufuria kwenye maji ya moto akarukia chini na kuanza kukimbia. Nikamwambia sikuambia sio kuku. Kwa hiyo niweza kuona mtihani ambao sijawahi kuona toka nizaliwe.
Kwa hiyo kabisa aliingizwa kwenye maji ya moto, lakini bado aliweza kutoka na akiwa kwamba maji ni ya moto.
Na akakimbia.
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 Baada ya hapo ilikuwaje sasa kwa wale ambao mlikuwa mko pale, hasa na wewe uliyeshiriki hasa katika uchinjaji?
Kwa wale waliokuwepo hapa kwanza waliniambia nimechinja vibaya. Nikamwambia ili mjue kama nimechinja vizuri, huyu hapa muangalie. Nikambinua mdomo hii na shingo lake ile. Ikabaki ngozi tu. Lakini bado yule kuku akaendelea kufanya hivi. Nikamwambia muweke hivi. Yule kuku muweka hapo barabarani ukaona anakimbia. Nikamwambia mmeona yule kuku? Nikamwambia huyu sio kuku. Huyu kuku kama ni kuku, huyu aliyomleta amemuiba, na kama amemuiba amrudisha alipomtoa. Huyu kuku ni wa maajabu.
Lakini wewe sasa wazo gani lilokujia mpaka kufikia hatua ya kuwaza kwamba huyu sio kuku? Unamaanisha nini?
Kumaanisha hivyo ni baada ya kujisikia mwili uko tofauti ambavyo ninavyochinja kuku wengine.
Mmoja wa wamiliki wa migahawa ya chakula eneo hilo aliyekuwa akiandaa chakula kwa ajili ya biashara zake anasimulia kilichotokea.
Yaani iko hivi, huyo kuku kuna kaka huwa anatuzia kuku, ni mtu wa huku Rungwe. Amepitisha kuku hapa, tumechukua kuku wanne. Sasa tumemwita akatuchinjia yahe. Alivyochinja huyo kuku mara kwanza, akachukua kuku mwingine ili achinje, akaona yule kuku anasimama. Akamchukua tena, akachinja, akamlaza tena pale, akasimama tena. Akamchinja kwa mara ya tatu, kuku akawa ameonyesha amekufa, tukamchukua tukamleta hapa. Sasa mimi nimekuja hapa nikachemsha maji, namchukua kuku, yani namwagia maji tu kidogo, ndo akawa amekimbia.
Ulipokutana na hili tukio ulijisikiaje wewe?
Nimejisikia vibaya sana.
Ulipatwa na mshtuko?
Nilikuwa naogopa yeye. Nimehisi kama kuku ni wa kichawi kwa sababu sijawahi kuona tukio kama hili.
Naam, hapa tena tunakutana na moja kati ya mashuhuda walioshuhudia tukio hili la kuku aliyechinjwa kukata shingo ikabaki ngozi na hatimaye kutembea, na bado wakati huo wanasema kwamba alikuwa akiwika. Baza vipi?
Fresh.
Jina lako?
Naitwa Frenki Karume.
Karume.
Ndio.
Tunaomba uweze kutuelezea ilikuwaje tukio hili kwa jinsi ulivyoliona, na liliendaje, ilikuwaje hasa?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa nipo chini ya gari. Baadaye kuna rafiki yangu hivi akawa ametuita, akasema kwamba kuna kuku kachinjwa. Huyo kuku amechinjwa lakini amekataa kufa, umeona? Baadaye tukasema labda ni utani. Ila baadaye tukaona watu wanakimbia. Walivyokuwa wanakimbia, tukaona sisi ngoja tukafanyeje, tukajionee. Kwa hiyo tulivyofika pale, yani cha maajabu kabisa, mimi mwenyewe sikuamini kiukweli, nikwambia hivyo, umeona? Kuangalia hivi yule kuku, mimi nikaona yupo anafanyeje?
Yupo anakimbia, umeona? Alivyokuwa anakimbia nikamuuliza shehe mwenyewe yule ambaye alikuwa anachinja, shehe vipi? Safi. Hivi wewe kuku kweli umemchinja? Akasema nimemchinja. Shehe akamshika yule kuku akaanza kumuinua kichwa. Kiukweli kwenye shingo kuku alikuwa ashafanyeje? Ashakatwa. Umeona? Sasa baadhi ya mashabiki pale wakasema kwamba huyu kuku hajachinjwa, umeona? Kiukweli yule kuku hata kama ni mimi siwezi nikaamini ni kuku. Kwa sababu kuku kama kuku ashakatwa shingo, alafu bado anafanyeje? Anatembea na anawika. Ni kitu cha maajabu sana. Kwa jinsi nilivyoona, naamini kabisa uchawi upo. Kabla hujarogwa huwezi kujua buyu la mganga liko wapi.
Mimi naitwa Rafael George Temu, maarufu kwa jina la Mzee Mende. Hili tukio mimi nilienda pale kwa niaba ya kula. Sasa nilipofika pale ndio nikamkuta huyu kuku wa maajabu, watu wanasema amefanya walivyomchinja ameonyesha mambo ya maajabu. Sasa kwa kuonyesha mambo ya maajabu, na mimi nikashangaa, nikaangalia huyu kuku anaikimbia. Niliona jambo la ajabu sana.
Kwa umri wako huu hujawahi kukutana na tukio kubwa kama hili ambalo limeweza kujitokeza siku ya leo?
Kwa jambo kama hilo sijawahi kukutana nalo kwa hapa. Mimi nimetembea mikoa mingi, mimi ni mtu wa Kilimanjaro, Moshi. Na nimetembea, nimeona mambo mengi, lakini kwa jambo kama hili la kuku sijawahi kuliona.
Kama mtu mzima mwenye hekima zako ambaye umeweza kuyaona mengi sana katika dunia hii, hili tukio unalifananisha na tukio la namna gani?
Hili tukio mimi nalifananisha na tukio la kishirikina.
Kishirikina. Kwa nini unasema unafananisha hivyo?
Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu mimi nimetembea mikoa mingi, sijawahi kuona jambo la hivi. Huwa nasikia tu kuna mbuzi amezaa, kuna kondoo amezaa, lakini kwa macho yangu ni mara kwanza kuona jambo kama hili.
Matukio ya namna hiyo hutokea kwa nadra sana na wengi wahusisha na ushirikina, japo hakuna anayeweza kubainisha haya na kuwafanya watu kupata taharuki na kuwaacha watu midomo wazi, lakini kusababisha wengi kuingia kwenye uchukuaji wa sheria mikononi na kuwadhuru watu hata kuuawa.
Wewe muinue mpe mdomo. Ah, angalia hivyo. Hivyo kuku, hivyo kweli kuku asife. Jamani hivyo. Ah, kwa hana kitu. Umeona hivyo kweli? Shehe, hivyo kweli. Umemuona? Kamwangalia vizuri. Wewe kuku yule ukimwangalia vizuri. Sema huyu vipi huyu? Nyie machani hizo. Kachinjwa yule. Kachinjwa kuku. Wewe kuku.
Na amechinja, wanasema amechinja zaidi ya ngapi?
Wewe.